Bana Ismail Aden Rage yupo hapa naye.
Yupo hapa tayari.
Maoni yake haya hapa.
Nina imani kubwa hasa nikizingatia mchezo ambao Simba walicheza na wale RS Berkane walivyocheza. Kwa hiyo nataka niwaombe Watanzania wasiwe na hofu yoyote. Simba ni timu ambayo haitabiriki. Simba ni timu ambayo inafanya miujiza kila wakati. Kama utakumbuka huko nyuma mwaka 98 timu yangu ya Simba kulifungwa na timu ya jeshi ya Zambia bao 4-0 hapa Dar es Salaam. Tulipokwenda Lusaka tukawapiga 5-0. Kuna timu inaitwa Horoya walitufunga bao 2 kwao, walipokuja hapa tukawapiga bao 7-0. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie kwamba usiwe na hofu, Simba inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na kwa hiyo iliyobaki ni kumwachia Mwenyezi Mungu tu. Labda wewe ufahamu tu uwanja wa Amani ni uwanja wa Simba bwana, ule ndio uwanja uliotupia sisi kwenda fainali bila kucheza Amani, pengine tusingepata kuingia fainali. Tulipata goli moja katika uwanja wa Amani. Tulipokwenda South Africa hatukupata goli. Mwenyezi Mungu tu tunamuomba atujalie tuamke salama na tutapata ushindi mkubwa sana. Wala mimi katika mechi ambayo wallahi niko raha sana ni mechi hii ya tarehe 25. Sasa tarehe 25 ala, unaona basi na sisi Jumapili Simba huwa hatufungwi. Wewe umesahau bwana.
Haya. Ismail Aden Rage kamaliza.
Jumapili mnyama hapasuki.
Pasuki.
Na huyo umemsikia Rage amekwambia Amani uwanja wao wewe.
Uwanja wao Amani.
Basi mimi naamini tu ukishakuwa bora uwanjani kuliko mwenzako na ukafanya vitu vingi kwa usahihi, unashinda mechi.
Bas.
Yeah, kwa mtu ajiandae tu kwa ajili ya mechi. It's not all about uwanja. Yaani unaweza ukawa yani uwanja unaochagua wewe mwenyewe afu usiwe vizuri na watu wakakupigia tena hapo hapo. Kwa hiyo ni wewe tu kuwa katika ubora wako basi the best team ishinde.
Ndio.
Yani full stop. Timu bora uwanjani ishinde mechi.
Inashinda. Ndio. Na Angelo Masea anaungana na wewe bwana Mbangile, anakwambia iwe Amani iwe wapi, wao wanaenda anasema si tuliwafunga hapo hao Stellenbosch sijui.
Timu bora ishinde uwanjani, full stop. Yani Simba sio wageni kwenye hilo, Berkane sio wageni kwenye hilo. Na ndio maana hizo ni timu mbili ambazo zinacheza sasa hivi fainali, kwa sababu walishakuwa mara nyingi bora uwanjani kuliko wapinzani wao, ndio maana wamefika fainali. Kwa wanajua kabisa kwamba tumefika fainali sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu tumekuwa bora mara nyingi zaidi kuliko wapinzani wengine wote ambao walishatoka zao. Kwa hata Simba na Berkane sasa hivi wanajua mechi ya tarehe 25, nikiwa bora uwanjani kuliko mpinzani wangu nina nafasi kubwa, maana sio guarantee.
Ndio.
Unaweza ukawa bora kwenye vitu vingi sana, kila ukipiga zinagonga nguzo tu, alafu wewe imepigwa counter attack moja imo, shughuli imekuwa inaishia. Kwa mara nyingi ukiwa bora kuliko mara chache, huwa mtu anakuwa anapata ushindi.
Ndio.
Kwa Berkane akiwa bora zaidi ya Simba atashinda, Simba akiwa bora kuliko Berkane atashinda pia.
Atashinda. Bas tumemaliza. Bana Mwanaidi, tutoke hapo sasa.
Na tuelekee katika suala zima la Stephane Aziz Ki.
Bana Azizi Ki. Bana, taarifa za Azizi Ki umezisikia wewe?
Nimezisikia.
Bana Azizi Ki.
Asizisikie tena nchi ndugu yangu.
Nchi kubwa hii.
Nchi ina mengi na mengineyo.
Maripota wengi.
Ni kweli.
Yaani wewe yani ni bando tu basi.
Bana ndugu yangu MC Mwangata kutoka Dodoma, tulia. Sasa tunaenda kuangalia habari kuhusiana na Azizi Ki. Maana Mwangata anasema Simba walijua kabisa kwamba mechi itachezwa Amani, ila walifanya kusudi kukatisha tiketi kwa makusudi wakijua mashabiki wa Tanzania ni wapole. Haya bwana Mwangata, hawakujua bwana, waliomba huko mapema kwamba bwana ngoma hii pigwe kwa Mkapa. Haya, Stephane Azizi Ki, taarifa yake ikoje Mwanaidi?
Ndio kama ambavyo imesemekana kuanzia majuzi, na mechi ya juzi ya CRDB Federation Cup ilikuwa ni mechi yake ya mwisho dhidi ya JKT Tanzania, ambaye pia walipata matokeo Young Africans, na ndio ilikuwa mechi ya kuwaaga pia mashabiki wake, ingawa ni kimya kimya
Dhidi ya JKT Tanzania. Niliona pia walimpa heshima ya kuvaa kitambaa. Unajua Mbangile hujalizungumza likokote, sio ulilizungumza
Asa
au hakuona
au uthibitisho kwanza, maana kumbe wewe mwenyewe ilikushtua kile kitambaa.
nilitaka niwe na uthibitisho sasa. Ungeweza kusema hivyo kwamba ndo anamuaga alafu ghafla unashangaa wanasema mbona bado yupo, alafu yeye
Mbona yupo
inakuwaje.
imekupasukia usoni.
Yai
Limekupasikia usoni. Unataka kujifanya kuwa wa kwanza kutoa taarifa.
Kumbe umeingia mkenge.
Kumbe umeingia chaka.
Sawa. Sasa Young Africans vipi, wamethibitisha?
Na hicho ndo ambacho hata mimi nakisubiri.
Unakisubiri, Kamwe huyo.
Tumsikie Ali Shabani Kamwe.
Tunaye hapa katika 1 na 2.
Yeah.
Ikiwa bado haijatoka taarifa rasmi kutoka kwenye uongozi wa klabu Young Africans, tafsiri yake sahihi ni kwamba jambo hilo bado halijafika mwisho na halijakuwa rasmi. Hiyo ndiyo tafsiri yake nyepesi kabisa. Ni kweli, sio tetesi. Klabu Young Africans imepokea hiyo ofa, na ofa hiyo kama ambavyo transfer za FIFA zinaelekeza, baada ya wenzetu hao kupiga hodi, tuliwapa sasa ruksa ya kuzungumza na mchezaji baada ya sisi kufanya tathmini na kuzungumza na mchezaji mwenyewe, na tukaona ni dili ambayo anaweza kuipokea na sisi tukaipokea. Kwa tukawaruhusu wazungumze wao wawili, na wamezungumza, na majibu tuliyopata ni kwamba tayari wameshakubaliana wao. Sasa kilichobakia ni makubaliano kati ya club na club. Hapo ndiko ambako bado hapajafika mwisho. Pakishafika mwisho, tutakuja kuwajuza waandishi wa habari, tutawajuza wanachama wetu nini ambacho kimeendelea, na isipofika mwisho pia tutawajuza, wala msiwe na haraka. Lakini ni kweli jambo hilo linaendelea, lakini bado halijakuwa official kwa maana ya kumalizika hizo document kuwa zimesainiwa.